Unapoizungumzia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, manake unazungumza timu nyingi ama vilabu 18 ambavyo vinashiriki katika ligi hiyo, ni pamoja na klabu ya soka ya Yanga ambaye kupitia kwa kocha wake msaidizi na mzungumzia Juma Mwambusi ameweka wazi na kusema kwamba wachezaji wanatambua majukumu yao ya kila mmoja ambaye yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuona timu inapata matokeo chanya. Hivyo kazi bado ipo na tutaendelea kuweza kupambana zaidi, huku akiwa anaamini kwamba wachezaji wanajua malengo ya timu. Miongoni mwa malengo ambayo Yanga wamejiwekea kwa msimu huu ni kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao wameshindwa kuweza kutoa kwa misimu mitatu ambayo ilipita ama misimu mitatu ambayo imepita, lakini msimu huu wamepania sana kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya hivyo. Sasa itakuwaje? Basi tusubiri tuone jinsi ambavyo Yanga watafanya, lakini kuhusiana na taarifa hii nayo kwa undani zaidi na kile ambacho Juma Mwambusi ameweza kukieleza kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga ambacho kwa hivi sasa kinajiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Namungo Football Club. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, au wewe ni mgeni na kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi hiyo ndio itakuwa tiketi ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Kisha subscribe mara moja, basi shughuli inakuwa imemalizika. Kazi yako inakuwa ni kuweza kupata uhondo tu wa taarifa hizi. Voice Kitaa TV unaweza kutufuata kwenye Twitter na kwenye Instagram pia tunapatikana huko, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter. Kwa urahisi zaidi andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa nimekufahamisha kuhusiana na Yanga, malengo yao ambayo wamejiwekea kwa msimu huu ni kuweza kuhakikisha wanaotoa ubingwa wa ligi kuu ambao ubingwa huu wameukosa kwa misimu mitatu ya nyuma ambayo imepita, wameshindwa kabisa kuweza kufanya hivyo, na misimu yote hiyo Simba ndio ambao walikuwa wababe, niseme hivyo kwamba walifanikiwa kuweza kuutwaa ubingwa huo mara tatu mfululizo, na wao Simba wanasema kwamba wataendelea kuweza kuchukua taji hilo mara saba, yani hadi wafikie idadi ya Yanga kuweza kutoa mataji haya ya ligi kuu, kwa sababu Yanga ndiye ambaye ametoa mara nyingi zaidi akifuatiwa na Simba. Sasa kocha msaidizi wa Yanga namzungumzia Juma Mwambusi anasema kwamba kwa uwezo walionao wachezaji wao anawapa nafasi ya kuweza kupata matokeo chanya kwenye michezo yao ambayo Yanga watakuwa wakiicheza ama kwenye mechi ambazo Yanga watacheza za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga ambayo ipo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa imevuna alama 24 hadi hivi sasa baada ya kuweza kucheza michezo 10, na mchezo unaofuata utakuwa ni wa 11 dhidi yao na Namungo. Na hadi sasa Yanga hawajapoteza, ikiwa imefunga mabao matatu, ikiwa imefungwa mabao matatu pekee, na wao Yanga wakiwa wamefunga jumla ya mabao 12. Mchezo ambao unafuata kwa Yanga watacheza na Namungo kama ambavyo kwenye taarifa zetu nimeshakwisha kukwambia, lakini wacha nikwambie itakuwa ni siku ya Novemba 22, yani tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2020, uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Wanaenda kukutana na Namungo ambao wako dhaifu ile hali na wamemtimua kocha wao Hitimana Thierry, na wazungumzia Namungo. Sasa sijui itakuwaje katika mchezo huo, lakini Mwambusi anasema hivi, wachezaji wanatambua majukumu yao na kila mmoja yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuona timu inapata matokeo chanya, hivyo kazi bado ipo na tutaendelea kuweza kupambana zaidi. Kikubwa ambacho kipo ni kwamba timu inahitaji kuweza kurejea kwenye ubora wake na hesabu kubwa zipo kwenye kutoa ubingwa. Ili hayo yatimie, ni lazima kila mmoja acheze kwa juhudi na kuweza kutimiza malengo. Mwisho wa kumnukuu kocha msaidizi wa Yanga na mzungumzia Juma Mwambusi. Lakini kwenye msisitizo zaidi ni hapo kwamba wakipambana na malengo ambayo wamejiwekea, basi wanaweza kuweza kufanikiwa kufanya hivyo, kwa maana ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa kocha Cedric Kaze, yeye anasema kwamba kitu ambacho kitampa uhakika wa kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu ni kwenye mzunguko wa pili, endapo kama ataenda hivi hivi ama hali itakuwa hivi, kwa maana ya jinsi ambavyo kikosi chake kinacheza na matokeo ambayo Yanga wanayapata kwa hivi sasa, hawajapoteza mchezo hata moja. Maanake ni kwamba kama wataenda na mzunguko wa pili wakacheza vizuri, basi hapo ndipo ambapo anaweza kuweza kuona matumaini sasa ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu. Kwa hiyo Yanga wana tamanio kubwa sana la kuweza kufanya hivyo, kutoa ubingwa wa ligi kuu ambao umeukosa kwa mara tatu zote ama misimu mitatu, na mashabiki wamemisi pia ama wanatamani sana kuweza kushangilia pia ubingwa huo. Sasa tusubiri tuone jinsi ambavyo watakuwa wanapambana. Mchezo ambao unafuata ni dhidi yao na Namungo, alafu baada ya hapo watafuata kucheza na Azam kwa ratiba ambavyo inaonyesha, na Azam ndio vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom. Unafahamu kuhusiana na hilo, na wao Azam wanasema kwamba hawaangalii walivyoanza, bali wanaangalia watakavyomaliza msimu. Yaani wasitishike timu nyingine kwa jinsi ambavyo moto wa Azam ulivyo kwa hivi sasa. Kwa hiyo wao wanachokiangalia watamalizaje moto walionao kwa sasa, hausiwatishe watu wengine, bali wanaendelea kuweza kupambana, lakini watakavyomaliza msimu ndio sasa wataweza kuzungumza na kusema kwamba ni kweli walikuwa wamejiwekea malengo ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Big up sana naanza kuitoa kwenda kwa Zaruna mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, lakini pia Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nitoe big up nyingine kwenda kwa Jafari Mohamed. Jafari Mohamed, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Nauthari na Lapa, Nauthari na Lapa, lakini big up sana kwa Isa Bosco, anasema kwamba bundi huyo Jangwani, tulieni, jambo lipo tarehe 15. Kumbe Yanga hawataki kuzungumza na Simba, ndio maana wanakuwa anasema kwamba wanakuwa kila sawa. Big up sana kwako Isa Bosco. Haya, lakini nitoe big up nyingine kwenda kwa mtu anafahamika kama Kimvunge Mbuji, Kimvunge Mbuji, lakini big up sana kwa Betha Sambo kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia Edward Tungu pamoja na Hamisi Kilala na Petro Mwalongo. Bana, watu wako wengi sana, lakini big up zitaendelea kuweza kufuata kwenye taarifa zetu nyingine. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukiwasilisha kwako na kile ambacho pia amenukuliwa nacho Juma Mwambusi, namzungumzia kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga?
Wape salamu.